Mwanzo kabisa tunaweka chumvi, na chumvi ambayo unapaswa kuweka ni chumvi ya mawe. Karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo, tunaenda kuangalia zoezi zima la utengenezaji wa sabuni ya maji. Karibu pia kuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, lakini pia tuna madarasa ya WhatsApp, utanitext WhatsApp kupitia hizo namba ambazo zinaonekana katika display. Baada ya kuweka chumvi, hatua ambayo inafuata utaweka slice au unga roll. Kwa hiyo tumechanganya chumvi hapa na siles. Baada ya kuchanganya chumvi na siles, basi utaanza ukorogaji mara moja. Na ukorogaji ambao unapaswa kufanya ni ukorogaji kuelekea upande mmoja. Kwa kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana msikilizaji kwenye madarasa ya WhatsApp uweze kujifunza zaidi. Utatext kupitia namba ya 0783505971. Subscribe pia kama unapenda ujasiriamali. Baada ya kuchanganya silesi pamoja na chumvi, ukihakikisha kwamba imechanganyikana vizuri na imeshikamana vizuri, zoezi litakalofuata utaanza kuchota jagi moja la maji na kumimina kwenye ule mkorogo ambao unaendelea kukoroga. Kumbuka kwamba ukorogaji ni kuelekea upande mmoja bila kubadili uelekeo. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotengenezwa sabuni. Baada ya kuchanganya hiyo silesi, chumvi, unaanza kuweka maji taratibu, lakini hakikisha kwamba sabuni yako inakuwa nzito, maana wateja wanapenda sabuni hiyo nzito, wanapenda sabuni ambayo inanukia vizuri, lakini pia wanapenda sabuni ambayo ina manukato mazuri, lakini sabuni yenye povu la kutosha. Kwa hiyo hakikisha kwamba wakati unazalisha huo umevaa vifaa kinga kama gloves, maski kama inavyoonekana kwenye video ya siku ya leo. Hapo tuna apply perfume, na perfume ambayo tumeweka hapa ni Bolgam Smell, ambayo ni perfume nzuri kabisa kwa ajili ya sabuni ya multipurpose, kwa ajili ya kudekia, kunukia vizuri, na hiyo hapo ni citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu zaidi bila kuharibika. Na hiyo pia ndo hutupa sisi expiry date ya product yetu kwamba inaweza kuishi muda gani ikiwa iko hai kabla haijaanza kuharibika. Msikilizaji, tuna kitabu lakini pia tuna madarasa ambayo yanaendelea WhatsApp. Kujifunza zaidi utatutext kupitia hizo namba. Baada ya hapo tunachukua maji mengine pembeni na tunamimina, hiyo hapo ni soda ash au sodium carbonate, tunamimina kwenye hayo maji. So yes, tunamimina afu tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Kumbuka kwamba hapa tunamimina soda ash pamoja na sulfonic acid, na tunafanya hivi kwa ajili ya kuneutralize acid, kwa sababu sulfonic ukiapply moja kwa moja bila kuweka soda ash, hiyo sabuni itakuwa na madhara makubwa sana kwa mtumiaji. Yes, hapo ni sulfonic acid nusu lita. Kazi kubwa ya sulfonic acid ni kutakatisha nguo, lakini pia sulfonic acid husaidia kutoa mapovu. Kwa hiyo ukitumia sulfonic acid hakikisha kwamba umeneutralize na soda ash. Kwa karibu sana kujifunza zaidi, haya yote utaweza kujifunza na kujua. Kwa hiyo ukichanganya pembeni, hii itakusaidia kuepusha sabuni yako kujigawa au kujitenga chini na juu. Baada ya hapo unachanganya ule mkorogo wa sulfonic acid na soda ash kwenye ule mkorogo mkubwa ambao mwanzo ulikuwa una silesi, lakini tuliweka chumvi, tuliweka citric acid pamoja na perfume. Na maji hayo yamepimwa, msikilizaji, sio kuona kwamba hayo maji tu yanajazwa, hapana. Haya maji yako kwenye kipimo maalum ambacho unapaswa kujua maji lita kadhaa hutumia chumvi kiasi gani, silesi kiasi gani, sulfonic na bidhaa zingine ambazo, malighafi zingine ambazo zinatumika katika uzalishaji. Na kumbuka kwamba sabuni yako wakati unaikoroga lazima uzingatie ile chumvi yote imeyeyuka, lakini pia isiwe na mabonge mabonge. Baada ya hapo tunahama tena kwenye mkorogo mwingine pembeni kidogo, tunapima maji lita kadhaa pia hapa, na haya maji tunayoweka hapa ni kwa ajili ya kuweka alkatu kwa ajili ya kubusti uzito wa sabuni yetu. Tunataka leo tutoe sabuni ambayo ina uzito mzuri, ambayo itawavutia wateja wetu na waweze kuipenda zaidi. Kwa hiyo tunaweka hiyo alkatu. Yes, alkatu kama utakosa unaweza ukaweka CMC. Yeah, zote hizo zinatumika katika kuongeza uzito wa sabuni yako. Baada ya kukoroga na ukiona kwamba imekorogeka vizuri, haina mapunje mapunje au haina mabonge mabonge, utaongeza maji, utakoroga. Baada ya hapo utachukua huu mkorogo, uta-apply kwenye ule mkorogo mkubwa ule wa jaba ambao unabeba lita zote. Na hapa utakoroga kwa muda usiopungua dakika 10. Baada ya kukoroga muda usiopungua dakika 10, sabuni yako utaifunika vizuri, utaihifadhi. Baada ya masaa 3 mpaka 5 sabuni yako itakuwa tayari.